Inaitwa uchawi. Hey.
Aliye umi umi umi.
Nabii aliye, kumbe Muhammad nabii aliye, maana yake hey.
Neno hilo pia maana yake ni mtu hasa Mwarabu asiye na kitabu kilichoteremshwa na Mwenyezi Mungu.
Hey. Hey. Kumbe Muhammad amna kitabu ambaye hakijatoka kwa nani?
Kwa Mungu, kwa Mungu,
Hakijatoka kwa nani? Kwa hivyo Muhammad maneno yake haijatoka kwa nani?
kwa Mungu na Mungu.
Maana hajatumwa na nani? Nani alituma yeye? 479 Qur'ani.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufika umetoka nafsini mwako mwenyewe.
Ehe. Maliza. Ehe. Twende.
Umefanya mambo hata yakakufika haya, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Safi. Na nani? Kumbe Mungu alikuwa, kuna wale walifanyaje?
Shahidi walimtuma ni si Mungu, yeye shahidi wakimtuma na Mungu.
Si Mungu alituma? Si Mungu alituma yeye? Mungu alikuwa shahidi, aliangalia wakifanyaje? Kwa hiyo Muhammad hajatuma na nani? 46:29 Qur'ani. 46:29 Qur'ani.
Inasema 46:29 inasema, na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'ani.
Inasemaje? Ndio. Kufanyaje? Kumbe Muhammad aliyetoa nini?
Kundi la majini, Qur'ani,
Nisikiliza nini? Na Qur'ani na vitabu vya Uislamu vinasema majini hujibadilisha wanafanana nyoka.
nyoka,
Kwa hivyo walikuja kwa Muhammad kusikiliza wakiwa wanafanana.
Qur'ani, nyoka.
Soma hapo maelezo.
Inasema mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu ndivyo alivyopelekwa kwa majini.
Inasemaje? Kumbe mtume wa majini anaitwaje?
Muhammadi, Muhammadi,
Mtume wa majini anaitwaje? Kumbe Yesu hakuwa na majini. Mtume wa majini ni nani?
Muhammadi.
Asili ya majini ukurasa 20. Dakika zimeisha. Haya, dakika 3. Mliomba mada wenyewe. Nilijua tu hamjui kitakachojiri. Nilijua. Karibu. Wacheni kukaa hapo kama mna huruma huruma.
Na tukuwafanya Waislamu sisi.
Mimi siwahurumii.
Waislamu takbir!
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbir! Wakristo Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio dawa ile. Unaona mdahalo ndio inakuwa tamu saa hii wakiwa watu wote wako pamoja, au sio? Tuko pamoja. Yani acheni hasira basi mara nyingine. Mimi nimeuliza swali, wapi andiko inasema Muhammad ni nabii wa uongo? Jamani, katoa?
Hajatoa, hajatoa.
Katoa. Kaya kulalamika tu hapa. Tunataka andiko, tunataka andiko inayosema Muhammad si mtume wa Mungu. Yaani hapa hiyo andiko ikitoka hapa, kesho Jumamosi tunaenda msikitini tunaimba nyimbo ya Sabato.
Sio msikitini, kanisani.
Kanisani, yani hiyo inakuwa kanisa ya Kisabato. Mimi nakuwa mchungaji, wewe unakuwa mwenye anapiga ngoma kule.
Ndio.
Unanipigia ngoma, mimi nacheza. Nibebe, nibembeleze, nibebe.
Dakika zinaisha.
Zinaisha eh?
Ndio, 3:13 Galatia.
Soma hiyo.
Enyi Wagalatia msiokuwa na akili, nani aliyewaroga?
Aha. Nani?
Nani aliyewaroga?
Usizidishe sana. Mwalimu, tunasafisha, hatutaki maneno.
Naam. Ndio.
Tuna
Tunasafisha. Tunasafisha.
48:29 Qur'an.
48:29 inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Inasemaje? Ni nani? Rudia tena.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ni nani? Rudia tena.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ni nani? Kasema Muhammad hakusoma.
Hata Yesu hakusoma.
Muhammad hakusoma, si ndio?
Ndio.
7:14 Yohana inasemaje?
7:14 Yohana inasema 7:14.
Kila nabii hasemi kitu mpaka afunuliwe. Ni hivyo Qur'an inasema 53:3 Qur'an.
Ngoja kidogo. 7:14 inasema 7:14, hata ikawa katikati ya sikukuu Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha.
Inasemaje? Inasemaje? Hata ikawa katikati ya sikukuu Yesu alikuwa kuingia hekaluni akafundisha.
Wayahudi wakastaajabu wakisema,
Yaani kama Waislamu pale wanashangaa, wanasemaje?
amepataje huyu kuyajua elimu? Amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Ambaye Yesu mwenyewe hakusoma.
9:36 katika idadi ya miezi, si ndio?
Inasemaje?
Wacha tucharaze leo.
Yaani wote watasilimu kama wakisikia hiyo andiko. Soma hiyo.
Alafu sisahau 4:23 inasema 36 inasema 6:36 idadi ya miezi ya mwaka mmoja
Soma hiyo. Aha. Inasemaje? Soma hiyo. Idadi ya miezi ya mwaka mmoja. Subiri, subiri kwanza. Idadi ya miezi ya mwaka mmoja, mwaka mmoja idadi ya miezi yake tunavyosoma
mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12.
mbele ya Mwenyezi Mungu Mkristo ambaye anasema mwaka mmoja haina miezi 12, mkono juu. Ili Mtume Muhammad awe nabii wa uongo, Mkristo ambaye anasema mwaka mmoja haina miezi 12, mkono juu. Mkono juu kama unasema mwaka mmoja haina miezi 12.
Mbona kimya?
Wamesilimu wote.
Wote Waislamu. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Takbir. 4:23 Qur'ani 4:23 inasema
Sema hiyo. Yaani hapa lazima tumfuate Mtume Muhammad, lazima umfuate.
sallallahu alaihi wasallam. 4:23 inasema mmeharamishiwa,
Soma hiyo. Subiri kwanza, hakuna kitabu kinachosema idadi ya miezi isipokuwa Qur'ani, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma hiyo.
mmeharamishiwa, ni haramu kuoa mama zenu.
Mmeharamishiwa, ni haramu, ni haramu kuoa mama zenu. Mkristo ambaye anamuoa mama yake mkono juu,
Wainue mikono juu
hakuna. Haya maneno Mtume ndiyo aliyosema, hakuna nabii mwingine aliyesema isipokuwa Mtume Muhammad.
wote,
Kama yuko Biblia hii hapa iseme usimuoe mama yako. Wakristo wote hawamuoi mama zao kwa sababu wanafuata Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Lazima hapa leo Mtume Muhammad ni nabii wa ukweli. Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir. Endelea, zimeisha.
Bado dakika moja imebaki, eh?
Endelea, dakika moja ndiyo.
Dakika moja. 33:40 Qur'an
33:40 nasema Muhammad si baba wa yeyote
inasemaje? Muhammad kwanza si baba yangu. Subiri kwanza, Muhammad si baba yangu, si baba yenu.
katika wa
Ni nani?
ni mtume, ni mtume.
Ni nani? Muhammad ni mtume. Wewe kataa ama ukubali, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.